Katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji na viongozi wenzake wanane wa chama hicho ambao wanakabiliwa na kesi mkoani Ruvuma jana wameachiwa kwa dhamana, ambapo kesi yao imeahirishwa mpaka Agosti 21 mwaka huu. Viongozi hao walifikishwa mahakamani wakitokea gereza la Mahabusu Songea baada ya taratibu za kudhaminiwa kushindwa kukamilika Jumatano wiki hii, ambapo baada ya kufikishwa mahakamani mwendesha mashtaka wakili wa serikali Renatus Mkude ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi bado hujakamilika na kuiomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine ya shauri hilo litakapotajwa kwa mara nyingine. Hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Ruvuma Simon Kobero alikubali ombi la wakili wa serikali, hivyo akaiahirisha kesi hiyo hadi Agosti 21 mwaka huu itakapotajwa tena. Watuhumiwa wote 9 wameachiwa kwa dhamana. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na makosa mawili: kula njama ya kutenda kosa la mkusanyiko katika eneo la Mbamba Bay wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, na kosa la pili la kufanya mkusanyiko usio halali Julai 15 mwaka huu.